Hata Wewe sehemu ya 4. Na msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa simulizi inayokwenda kwa jina la Hata Wewe, simulizi iliyojaa visa na mikasa ya kusisimua, simulizi inayoelezea kisa halisi alichokipata mwanaume mmoja anayefahamika kwa jina la Jackson. Na mambo mengi ambayo amekumbana nayo Jackson. Kuna kitu ambacho anakuambia wewe msikilizaji, huenda kwa namna moja ama nyingine kuna kitu utajifunza. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Jackson tayari ameenda kumchukua binti yake Sharon. Ameenda kumchukua kwenye ile nyumba ambayo amedhulumiwa na ndugu zake. Lakini maisha aliyokutana nayo ambayo binti yake Sharon alikuwa anaishi, alihuzunika sana. Ni kwa sababu alikuta binti yake anaishi katika mazingira magumu sana. Alikuwa anaishi katika mazingira ya manyanyaso, mazingira ya mateso, kutukanwa, kudharauliwa na mambo mengine mengi ambayo Jackson anasema huenda kwa namna moja ama nyingine sikuyatambua hapo awali. Basi Jackson anasema kwamba siku zote katika maisha kuna maumivu hayatibiki kwa dawa, bali kwa kuendelea kuamini. Kuna vipigo vya maisha vinavyovunja moyo, vinaondoa nguvu, vinaua matumaini, lakini bado kuna nafasi ya kuinuka tena, tena kwa nguvu mpya. Siku zote maumivu yako hayakufanyi kuwa dhaifu, bali yanakutengeneza kuwa imara, yanakuandaa kwa jukwaa la mbele. Sio kila kilichovunjika hakina maana, vingine vinavunjika ili uanze upya kwa uzuri zaidi. Bado Jackson anaendelea kutupa kisa chake. Jackson anasema maisha yangu yalikuwa ni magumu sana. Ilibidi nianze moja, ilibidi nianze upya, ilibidi nisimame tena bila kujikung'uta, kwa sababu niliamini kwamba kama Mungu alinipa akili na nguvu za kutafuta mali zote hizo ambazo kwa sasa nimedhulumiwa na ndugu zangu, basi Mungu atanipa mali nyingine tena, ikiwezekana huenda atanipa mali nyingi zaidi ya zile ambazo nimezipoteza. Basi maisha yangu pamoja na familia yangu yalikuwa ni magumu sana. Mke wangu alikuwa anafunga karanga katika pakti ndogo ndogo, kisha kuchemsha miogo ya mia mia na kwenda kuzungusha stendi pamoja na mitaani. Na mimi pia niliona nisije nikampa jukumu zito mke wangu, ikabidi na mimi nimsaidie majukumu ya kulea familia. Na mimi pia nikaanza kujikongoja kwa kuanza kuokota makopo mtaani. Nilikuwa naokota makopo kisha naenda kuyauza. Chochote kitu ambacho nitakuwa nakipata mimi nilikuwa nakipeleka nyumbani. Lakini binti zangu nao hawakuwa mbali katika kutusaidia. Binti yangu Sharon akaanza kuzunguka katika majumba ya watu na kuanza kuomba vibarua kama kufua nguo, kuosha vyombo na kadhalika. Lakini binti yangu mwingine Zainabu naye pia akawa anajishughulisha kwa biashara ya kuuza mboga mboga mtaani. Alikuwa anaenda kujumua mboga kwa wakulima kisha anazunguka nyumba hadi nyumba ili mradi tu familia yetu iweze kutengamaa. Na ni kweli wanasema mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Jackson, mimi pamoja na mke wangu na mabinti zangu wawili tulitumia nguvu zetu kadri tuwezavyo ili mradi tu kuweza kujipambanua katika hali yetu hii ya kimaisha. Huku ndugu zetu wakisafiri nje ya nchi, wakipita maeneo mazuri, wakitembelea maeneo mazuri ya kuvutia, wakilala katika mahoteli makubwa kwa kutumia pesa zangu mimi Jackson, huku wakinilaumu kwamba eti mimi nilipata urithi mkubwa wa mali za wazazi wetu, hivyo wamerudisha mali katika mikono yao. Lakini isitoshe wakafika mbali zaidi wakisema kwamba eti Jackson mimi niliwatoa kafara wazazi wangu ili nipate mali. Hayo yote niliyapokea kwa maumivu makali, lakini ningefanyaje sasa? Kwa upande wangu kwa sasa nilikuwa sina mtu ambaye angeweza kunisaidia. Nilikuwa sina mtu ambaye alikuwa yuko upande wangu. Nilikuwa sina mtu ambaye angesimama na mimi bega kwa bega kuweza kunisaidia, kunipa angalau mtaji hata shilingi 10,000. Ingali mimi enzi za nyuma, kipindi kile nikiwa na pesa, mtu alikuwa akija kwangu akinililia shida, kutoa shilingi 100,000, laki laki, 1,000,000 hazikuwa shida kwangu. Niliwapa watu kwa sababu nilijua kwamba dunia ni mapito, leo kwangu, kesho kwao. Lakini jana ilikuwa wao, leo yangu hawaitambui. Yote haya nilimshukuru Mungu. Kila siku nilikuwa napiga goti kumuomba Mungu wangu aendelee kunisimamia, anipiganie. Kama zile hazikuwa mali zangu, basi zikawe kwa watu ambao zinawafaa kwa wakati huo.
Maisha yaliendelea, mimi pamoja na mke wangu. Wakati tunaendelea kupambana huku na kule kwa ajili ya kuweza kupata pesa, maisha kidogo kidogo yakawa na uafadhali. Angalau kwa sasa tukawa tunakula hata milo mitatu kwa siku, tunakunywa chai, tunakula chakula cha mchana, tunakula cha usiku. Japo vyakula tulikuwa tunakula ili mradi tu kushibisha tumbo, lakini angalau na sisi tukaanza kuonekana watu katika jamii. Asilimia kubwa ya watu walitutenga. Asilimia kubwa ya marafiki hawakutaka tena ukaribu na sisi. Na sisi pia tukajiona pia tuko katika ulimwengu mwingine, tupo ulimwengu wa pekee yetu, tupo ulimwengu wa familia yetu pekee yetu. Lakini nakumbuka siku moja wakati nipo barabarani naendelea kuokota makopo. Nikiwa barabarani naokota makopo, nilisogea pembezoni mwa gari moja hivi. Ndani ya gari lile kuna mtu ambaye alidondosha kopo. Basi nikaenda kuokota kopo. Lakini nilipofika tu pale katika kuokota kopo, nikashtukia yule mtu akiniita, akisema Jackson. Nilimwangalia mtu yule, lakini nikawa sikumbuki niliwahi muona wapi, tuliwahi onana wapi. Nikamwambia ndio mheshimiwa, kwani unanifahamu? Kwa sababu mimi sikumbuki kama nakufahamu wewe. Akaniambia oh, pole, ingekuwa ni ngumu kwa wewe kunikumbuka, lakini mimi nakukumbuka sana. Mimi ndio yule kijana ambaye nilinusurika kukugonga na gari miezi michache iliyopita. Nikamwambia oh, kijana mpambanaji, nakuona, lakini leo sijapita katikati ya gari lako, nimepita pembeni ya gari, na siku ya leo biashara yangu kubwa ni kuokota tu makopo kaka. Naomba unisamee pia kama nitakuwa nimekosea, kwa sababu siku ile uliniambia kwamba nimekaa kama mwanamke. Yule kaka akaniambia oh, pole sana, pole sana kwa maneno yangu makali ambayo nilikupatia kipindi kile. Siku ile nilikuwa nimevurugwa sana na mambo ya kifamilia, naomba unisamee sana. Kwa hiyo kama kuna maneno ambayo nilikwambia yalikuvunja moyo wako, mimi pia ni mwanaume mwenzako. Najua ni namna gani ambavyo unapambana ili kuikomboa familia yako. Lakini Jackson, nimekutafuta sana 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 tangu siku ile. Sikupata nafasi ya kukupata. Lakini nashukuru Mungu si Asumani ametukutanisha tena mimi na wewe kwa mara nyingine. Tafadhali, naomba tuongee kiume mimi na wewe. Nikamwambia, oh, sasa nitakuamini vipi kwamba wewe ni mtu salama kwangu? Akaniambia hata usijali, najua ni namna gani ambavyo binadamu wamekufanya. Ndio kisa ambacho kinakufanya usimwamini binadamu mwingine yeyote yule. Lakini kwa mara nyingine na kwa mara ya mwisho, naomba uniamini mimi tu. Huenda usimwamini mtu mwingine yeyote anayekuzunguka, lakini tafadhali naomba uniamini mimi, japo sekunde chache tu nipe, hata dakika moja tu ya kuniamini tafadhali. Nilimwangalia mtu yule ambaye alionekana ni mkarimu kwangu, lakini wanasema mtu ambaye aliwahi ng'atwa na nyoka hapo kabla, hata ujani tu ukimgusa basi atashtuka. Nikamwambia sawa, lakini siwezi kuingia ndani ya gari yako kwa sababu mimi ni mchafu sana. Tafadhali, pale pembeni kuna benchi la kukalia, tunaweza tukakaa pale kama utojali. Yule kijana hakusita, akasema sawa Jackson, haina shida, nimekuelewa. Basi yule kijana akashuka kwenye gari, tukaongozana moja kwa moja hadi kwenye benchi ambalo lilikuwepo pembeni. Basi tukaketi, lakini mkononi nikiwa nimeshika fuko kubwa ambalo lilikuwa na makopo. Basi baada ya kuketi nikaliweka fuko langu pembeni ili niweze kumsikiliza. Kisha nikamwambia, samahani, wewe unaonekana unanijua vizuri sana, au huenda umenijua kulingana na stori zangu ambazo zinaendelea huko mtaani. Lakini kama umeniita hapa kwa ajili ya kunifariji au kwa namna yoyote, tafadhali, familia yangu inanitosha sana kunifariji. Tayari Jackson mimi nimesharidhika kabisa na maisha yangu. Yule kijana akasema, bwana Jackson, mbona una haraka? Una haraka sana. Sijajitambulisha kwako kwamba mimi ni nani, lengo na dhumuni la mimi na wewe la kukaa hapa. Tafadhali nipe nafasi nijieleze. Nikamwambia okay, sawa, karibu. Yule mtu akanambia, mimi kwa majina yangu naitwa Dickson, ni mfanyabiashara mkubwa tu hapa nchini. Lakini mbali na kuwa mfanyabiashara, huwa nasimamia apartment nyingi sana hapa nchini. Nasimamia majumba makubwa ya kupangisha. Lakini mbali na kusimamia majumba haya, nina kampuni ambayo inaendeshwa na watu kutoka China. Hivyo nimejikuta nina majukumu mengi sana. Yaani nina majukumu kiasi kwamba mpaka nasahau familia yangu. Nasahau kabisa majukumu ya familia yangu kama baba katika familia. Nikamuuliza, oh, pole sana kwa majukumu makubwa, lakini hongera sana kwa kuwa msimamizi mkubwa wa majumba makubwa ya kifahari. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu Nafasi hizi ni za watu wachache sana, na kila mtu anatamani nafasi ambayo upo nayo. Kwa hiyo usijilaumu sana ni kwa nini majukumu yamezidi sana kwa upande wako. Ni kwa sababu Mungu ameonyesha neema ndani yako. Kwa hiyo jivunie kile ulicho nacho. Dickson akaniambia sawa, lakini Jackson, siku ile wakati unaondoka pale, kuna stori yako ambayo nilisikiliza. Kuna mtu ambaye nilimwita pembeni, aliniambia mwanzo hadi mwisho. Pole sana ndugu yangu, pole sana kwa yote yaliyokukuta. Lakini unaonekana ni mwanaume mpambanaji, unaonekana ni mwanaume mwenye malengo makubwa hapo baadaye, lakini unaonekana ni mwanaume usiochoka kutafuta. Hicho ndicho kitu ambacho kimenivutia. Yaani mbali tu na kupata stori zako, lakini ule upambanaji wako umenikosha sana. Nikamuuliza, unamaanisha nini Dickson? Dickson akaniambia, namaanisha kwamba pale ofisini kwetu kuna uhitaji wa wafanyakazi na anahitajika mfanyakazi mwaminifu sana, mfanyakazi ambaye atajua nini maana ya majukumu yake, na kampuni hii inalipa vizuri sana. Kama utakuja ukafanywa interview na ukapita, basi maisha yako yatakuwa yamebadilika. Utasahau kabisa kazi yako ya kuokota makopo barabarani. Wewe sio mtu wa kuokota makopo bwana Jackson. Wewe ni mtu ambaye una ndoto zako kubwa. Wewe ni mtu ambaye ulitakiwa uweke ubia na mataifa mbalimbali, lakini sio kuokota makopo. Hujaanguka kiasi hicho bwana. Nisamee kama nitakuwa nimeidharau kazi yako ambayo huenda kwa namna moja ama nyingine ndio ambayo inakidhi mahitaji ya familia yako. Nisamee mimi, lakini nilikutafuta sana. Nikajifikiria, nikamwambia du, sasa kama kuna nafasi ambayo unasema kwamba Wachina wanahitaji kusimamia majumba, mimi mbona sijawahi fanya kazi ya kusimamia majumba? Mimi kazi yangu ilikuwa ni mfanyabiashara tu, kutoa mazao shambani kupeleka mjini, labda na nyumba chache ambazo nilikuwa nimepangisha, hivyo tu. Dickson akasema yes, ndio Wachina walikuwa wanataka watu kama wewe, manake tayari una uzoefu wa kusimamia wapangaji na tayari kuna kitu ambacho kiko ndani yako. Kwa hiyo tafadhali ndugu yangu, naomba ujifikirie vizuri. Kama siku utakuwa tayari kupokea hiyo ofa yangu, basi utanitafuta kwa namba hii hapa. Kisha akachukua karatasi na peni, kisha akaniandikia namba na kunikabidhi. Nikamwambia du, asante sana Dickson, asante sana kwa wema wako. Yaani sikufikiria kabisa kwa mara ya kwanza ambapo mimi na wewe tulionana kwamba utakuwa na moyo wa kitofauti namna hii. Yaani mtu wa mbali, mtu ambaye hatujachangia hata lepe la damu, unakuja kunisaidia mimi maskini wa kutupwa, niliyetengwa na ulimwengu, niliyekataliwa na kila kitu. Ama kweli Mungu amtupi mja wake. Asante sana. Sasa swala hili naomba nikamshirikishe mke wangu pamoja na watoto wangu. Kama watakubaliana sawa, lakini kama watakataa, mimi saizi niko chini ya mwongozo wa mke wangu. Dickson akasema haina shida, ila nina uhakika kwa jambo hili shemeji lazima atakubali. Basi nikamkubalia Dickson na hapo tukaagana. Namba ile niliikunja vizuri na niliweka sehemu salama kabisa. Nilihakikisha niitunza vizuri ile namba kwa sababu niliamini kwamba ile namba ndio mkombozi wangu. Baada ya kufika nyumbani nilikuwa nacheka cheka tu. Hata sijui nilikuwa nacheka nini. Yaani sio kwamba nilikuwa nacheka kwamba nimetafutwa ili nikafanye kazi katika kampuni ya Wachina. La hasha. Ambacho nilikuwa nafurahi kwamba angalau na mimi nimeonekana katika jamii, angalau na mimi mbali na familia yangu kuna mtu ambaye ameona umuhimu kwangu, mtu ambaye sijai kumsaidia, sijai fanya chochote kizuri kwa upande wake. Na tulionana tu katika ajali ya gari ile siku ambayo alitaka kunigonga na gari yake. Basi nilipofika nyumbani mke wangu akaniuliza, akasema, Baba Sharon, kulikoni mwenzetu? Maana unacheka cheka kweli. Vipi leo umerudia tripu nyingi za makopo nini? Usije ukawa umepata laki. Nikamwambia yani mke wangu, ni bora ningepata hata hiyo laki, tungekula nyama humu ndani. Mke wangu akaniambia, ni kipi sasa ambacho kinakufurahisha namna hiyo? Nikamwambia mke wangu, yani huwezi amini. Yani kumbe wale watu ambao tulikuwa tunategemea awali wanaweza kukutenga, lakini Mungu anaweza kumtuma mtu kwa njia yoyote ile kuja kukufariji na kukuinua kwa namna nyingine tena. Mke wangu akasema, Baba Sharon, mbona sikuelewi? Unajua unanipa misamiati migumu sana. Ni kwa nini? Tunajua tumetendwa na ulimwengu na watu ambao tulioamini, watu ambao tuliwafanya ndugu zetu, watu ambao tuliwachukulia kama familia yetu, lakini walichotufanya wao wanatumia mali zetu tulizotafuta kwa jasho letu. Lakini kikubwa uhai mume wangu. Endelea kuniambia ni kipi ambacho kimetokea mume wangu. Nikamwambia mke wangu, yani huwezi amini. Unakumbuka siku ile ambapo nilikuwa namfuata Sharon kule kwa kaka Andunje? Mke wangu akasema ndio.
Nikamwambia, si unakumbuka nilikwambia ilikuwa chupu chupu nigongwe na gari? Mke wangu akasema ndio, na uliniambia kwamba yule dereva alikutukana sana na alikuchapa vibao viwili usoni. Nikamwambia ndio, kumbe yule alikuwa ni mkombozi kwetu. Mke wangu akaniambia alikuwa mkombozi? Kivipi alikuwa mkombozi kwetu? Nikamwambia leo katika pita pita zangu wakati naendelea kuokota makopo, si nikaenda kuokota kopo ambalo liko pembezoni mwa lile gari mwa yule mtu ambaye alitaka kunigonga. Mke wangu akasema wewe usiniambie hakukuchapa tena vibao viwili? Nikasema wala hakunichapa. Mimi hata nilikuwa sikumbuki chochote kuhusu yeye, ila yeye ndio alikuwa wa kwanza kunikumbuka mimi. Mke wangu akasema kwa hiyo ikawaje? Nikamwambia ndio hivyo. Kwa hiyo baada ya kuniona naokota makopo akaniita. Baada ya kuniita akaniita pembeni, tukaketi, kisha tukaanza kuongea. Kumbe yule bwana mdogo bwana ni mtu mkubwa sana hapa nchini. Anasimamia majumba mengi ya kifahari, mahoteli, haya maapartment makubwa haya ambao watu wanapangisha ndani na nje ya Tanzania. Lakini pia ni mfanyabiashara mkubwa pia aliyepo ndani na nje ya Tanzania. Mke wangu akasema we, kwa hiyo ikawaje? Nikaendelea kumwambia, nikamwambia sasa kumbe siku ile wakati amenusurika kunigonga, wakati naondoka kuna story ambazo zilikuwa zinaongelewa nyuma yangu. Sasa kuna mtu mmoja ambaye inaonekana alikuwa anaijua historia nzima ya maisha yetu. Kwa hiyo ndo akamuita wakaanza kuzungumza. Kwa hiyo baada ya kuongea alivutiwa sana na historia ya maisha yangu. Lakini kikubwa ambacho amevutiwa na mimi ni cha kuwa mpambanaji, kwamba baada ya yote ambayo wamenifanyia sijataka kufuatilia tena chochote kuhusu wao. Mke wangu akasema ehe, kwa hiyo? Nikamwambia ndo hivyo, ila ameniambia katika kampuni yao wanahitaji mtu mmoja ambaye atakuwa na uzoefu wa biashara pamoja na kusimamia majumba yaliyopo hapa nchini Tanzania. Kwa sababu huyu kijana anafahamika kwa jina la Dickson, yeye anatakiwa kwenda nje ya nchi kusimamia majumba mengine na biashara zingine. Mke wangu akasema we Jackson, usiniambie mume wangu. Ehe, ikawaje? Ukamjibu vipi? Nikamwambia sasa mimi ningemjibu nini mke wangu? Mimi nikasema siwezi nikachukua maamuzi pasipo kukushirikisha. Kwa hiyo nikamwacha tu aondoke ili nikikwambia tukikutana tena kwa mara nyingine nimpe majibu ambayo utanipa. Mke wangu akasema hivi Baba Sharon una utani? Yaani bahati inakuja kwa upande wako. Unaacha kuitumia fursa vizuri. Unamwambia eti kwamba mpaka uje upate ruhusa. Kweli mume wangu? Nini sasa hicho unafanya mume wangu? Au maisha ya jela yamekuchanganya? Sasa utampata vipi tena wakati mmekutana tu kwa bahati nasibu? Ah bwana, umeanza kuniboa mimi, hata sijaipenda hiyo story yako. Umeanza vizuri unakuja kuharibu huku mwisho. Sijapenda bwana. Nikamwambia mke, hujasikiliza hadi mwisho story yangu. Ndio kwanza nilikuwa naelekea huko ambako nilikuwa nataka. Mke wangu akasema haya ongea, maana ushaanza kuniboa. Maana hapa utaanza kuniambia yeye, nikasema nitakutafuta sijui mambo mengine akawa mengi. Nikamwambia sio hivyo, lakini ameniachia namba ya simu. Amesema nikiongea na wewe ukikubali nimpigie ili wiki ijayo anipeleke kwa bosi wake nifanyiwe interview. Baada ya hapo nianze kazi. Mke wangu akasema wow, wow mume wangu. Akanikumbatia kwa furaha sio kifani. Akasema mume wangu, unatakiwa ukubali. Hii ndio njia pekee ambayo Mungu amekuonyesha kwa mara nyingine. Hii sio zari, hizi ni baraka za Mungu mume wangu. Ni kwa sababu Mungu ameona huna hatia. Anataka kuwaonyesha wanadamu kwamba ukipoteza kitu kimoja, Mungu atakupa mara 100 ya kile ambacho umekipoteza. Hii tafadhali mume wangu, si kwani hiyo namba iko wapi? Nikamuonyesha mke wangu ile namba. Mke wangu akasema yani mume wangu hapa, yani bora hata umewahi kurudi. Hii saa 1 kuna rafiki yangu hapo anaitwa Mama Esther. Naenda kuazima simu tuongee naye hapa leo leo. Tutanunua hata vocha shilingi 1000. Nikasema jamani mke wangu, si tusubiri hata kesho. Mke wangu akasema we, hiyo kesho inahusu nini? Yaani liwezekanalo leo lisingoje kesho. Yaani inatakiwa twende sasa hivi. Nikamwambia sawa mke wangu, haina shida. Basi nenda kazime simu. Basi mke wangu kwa furaha akakimbia na kwenda kwa huyo shoga yake ambaye anafahamika kwa jina la Mama Esther. Ni jirani yetu ambaye alikuwa anaishi na sisi vizuri. Basi baada ya kuazima simu kama sekunde chache hivi, mke wangu akarejea huku akiwa na furaha sio kifani. Akaziandika zile namba kisha simu ikaita. Baada ya kama sekunde chache hivi simu ikapokelewa. Upande wa pili kasikika sauti ikisema, "Hello, naongea na nani?" Nikamwambia samahani, naongea na Dickson. Dickson akasema ndio. Nikamwambia sawa Dickson, unaongea na Jackson hapa. Akasema oh, bwana Jackson, karibu, habari za kutwa? Nikamwambia ni nzuri tu. Akasema vipi, umeshafika nyumbani? Nikamwambia ndio, nimeshafika nyumbani. Akasema oh, sawa.
Vipi? Nimeshangaa umenipigia simu saa hizi, vipi kuna shida? Nikamwambia hapana, hamna shida, lakini nilikuwa nataka tuzungumze lile swala ambalo uliniambia muda ule asubuhi ambapo tumeonana. Akasema, swala gani? Nikamwambia la kazi. Akasema, oh, kuhusu swala la kazi. Nikasema ndiyo Dickson, nimeongea na mke wangu, mke wangu amekubali, amesema naweza kufanya kazi, kwa hiyo nije tu kufanya interview. Akasema, oh, pole, kwa sababu saa zile wakati naongea na wewe uliponiambia kwamba mpaka ukamuulize mke wako, nilimwambia bosi. Bosi alikuwa na safari kuelekea nje ya nchi, hivyo tayari amesafiri, ndio maana muda ule nilikuwa nakusisitiza kwamba unipe tu hata jibu nikamwambie. Nikamwambia, oh, kwa hiyo nafasi ndugu yangu ndio itakuwa imezibwa. Akasema yani hapa sijui hata nikusaidiaje ndugu yangu. Lakini nini? Dickson anataka kumwambia nini Jackson? Jackson amepata matumaini lakini ghafla yanaanza kupotea. Ni kipi ambacho kitafuata katika simulizi hii? Usikose kufuatilia mwendelezo wa simulizi hii. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Hata wewe